Unakielewa unachokiona? Unachokiona unakielewa? Na kama ilivyokuwa siku ya Alhamisi tulijifunza, baada ya hapo sikufanya maombezi, lakini kwa kupitia somo lile na kuchukua maamuzi, kuna watu ambao waliona mabadiliko moja kwa moja. Amen. Katika mambo ya imani, maamuzi yanamata sana sana kuliko kitu kingine. Watu wengi hawapigi ile hatua au hawapokei ile hatua ambayo wanatamani kuipokea, kwa sababu wanaomba sana, hawafanyi maamuzi. Wanatoa sana, hawafanyi maamuzi. Kila unachokifanya lazima maamuzi pia yawepo. Mungu atusaidie sana. Je, unaelewa unachokiona? Mungu atusaidie sana. Nitaenda kwa mifano mingi, nitaenda kwa mifano mingi. Watoto wengi wa Mungu wanaona ila hawaelewi kile wanachokiona. Yes. Mungu anafanya kazi au anazungumza na mtu yeyote kwa lugha ya picha. Asilimia kubwa ya utendaji wa Mungu upo katika ile lugha ya picha, na yule anayeielewa ile lugha ndiye anayefanikiwa kupokea kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili yake. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yetu, maisha yako na maisha ya kila mtu yamejengwa au yanategemea kile kitu ambacho kiko mbele. Kwa mfano leo, ili ule chakula, kuna kazi iko mbele yako, kuna biashara au kuna kitu chochote kiko mbele yako, au kuna mtu yuko mbele yako ambaye unamtegemea yeye ili aweze kuleta wepesi kwenye maisha yako. Lakini ni muhimu sana kutafakari kile kilichoko mbele yako. Kwa nini tufanye hivyo? Biblia inasema katika Mithali 14 mstari wa 12, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu. Mbele ya maisha ya mtu, kwenye macho ya mtu kuna pande mbili, kuna A, kuna B. Kuna upande mkubwa, kuna mdogo, kuna mwembamba, kuna mnene, lakini ziko mbili. Sasa kuna ile njia au kuna ule upande ambao mara nyingi unauona kwamba unavutia sana. Kuna kile kitu ambacho unakipenda sana, yaani hicho moyo wako, macho yako ya ndani, macho yako ya mwilini pia yanavutiwa na hicho. Ni muhimu sana kutafakari. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hebu tuanze mifano yetu kama ifuatavyo. Ninaomba hiyo chupa ya njoo tu. Nani anaona hiyo? Na? Inaonekana dhahiri kabisa, si ndio? Kwani mtu anaweza akakwambia hii ni Coca-Cola? Mtu anaweza akasema haya ni maziwa? Mtu anaweza akasema hii ni chai? Moja kwa moja ukiona hii ni nini? Soda gani?
Wangapi wanapenda Sprite? Wangapi wanapenda Sprite? Okay. Soda. Moja kwa moja ni kitu ambacho kinaonekana, si ndio? Sprite sio Coca-Cola. Na ukamwona mtu anakuja anasema hii ni Coca-Cola, utamuelewa eh? Okay, asante. Njoo na hivyo vifaa vingine. Naomba je, usiondoke, usiondoke. Nishikie soda yangu kwa sababu mama mchungaji anapenda Sprite, anaweza. Okay. Hapa nina maboksi mawili ya nini? Naam? Dawa gani? Naam? White. Kwani mtu anaweza kukudanganya kwamba hii ni Colgate? Ah, hii nikasema hii ni Colgate. Hii ni nini? Kwa sababu macho yanafanya nini? Tumeelewana eh? Sasa basi, naomba rafiki yangu mmoja aje. Iko njia ionekanayo kwamba ni njema machoni pa nani? Pa mtu. Hii hapa ni nini? Ni dawa. Hebu fungua, alafu fungua vizuri, alafu itoe hiyo dawa. Huko imefunguliwa, imefunguliwa. Itoe. Ah, hebu lete. Hii ni nini? Hii ni nini? Ametoa wapi? Ngoja nishuke. Njoo soge karibu. Njoo soge. Haya. Hii hapa ni nini? Niangalieni vizuri kabisa kwa sababu hii ni zaidi ya maombezi. Hii ni dawa gani? White Day kabisa. Lakini alipofungua ndani amekuta nini? Kitu kingine tofauti. Unaona? Ni kama hii ni dawa ya fungus ya kupaka kwenye nini? Kwenye vidole kama una fungus. Okay. Ukiweka mdomoni hii, nini kinatokea? Na for external use only, matumizi ya nje tu. Lakini ipo kwenye box la nini? Eh? Ipo kwenye box la nini? Somo langu linaitwa Je, unakielewa unachokiona? Na hapo nimesema iko njia ionekanayo kwamba ni nini machoni pa nini? Okay. Huyu mtu akaenda akachukua dawa akaswakia, nini kinatokea? Ni sumu. Anafanya nini? Anakufa. Somo langu linaitwa Je, unakielewa unachokiona? Memaliza hapo. Njoo rafiki mwingine eh? Naye hapa kuna box la nini? La sawa. Mungu. Sawa. Amekuta nini? Amekuta nini? Colgate. Na tatizo la hii Colgate imefanya nini? Imetumika. Mara nyingi shetani anawauzia watu mbuzi kwenye gunia. Shetani amekuuzia mara ngapi mbuzi kwenye gunia? Aya, kwanza alikuonyesha kwamba okay, nitakuja nitatoa nini fafanuzi. Ni nani anaweza akatumia kuna opener ama tunatumia nini kufungua? Huwa mimi natumia. Mchungaji wangu anataka kufungua na jino, tulia kwanza. Anatumia nini kufungua mtumishi wa Mungu? Eh?
Na hapana, James atakunywa, bwana harusi atakunywa. Bwana harusi sikuamini sana. Tunafunguaje mama? Unaomba usimwage, fungua vizuri. Aya, njoo. Nani anapenda soda? Aje tupate. Njoo. Njoo mama hule. Lakini lazima nionje kidogo mimi. Ili asije kasema waweke soda, waweke soda Sprite wanywe. Wanywe. Hebu ngoje, hebu kunywa tu. Kunywa. Mbona nini? Ni nini? Nini?
Ni maji.
Wape soda. Naam. Je, unakielewa unachokiona? Ndio somo langu. Ni somo kubwa sana. Ni somo sawa. Huyu aliona ni soda akakimbilia. Pokea ni soda basi. Pokea, mpe moja. Mbona? Okay. Mpe ashike yote. Sasa angalia mama hapa ameganda na hebu shika shika. Ameganda nayo. Nisaidie huyo, okay, huyo mtoto. Okay, mama unaweza tukarudi. Mama hapa ameganda na soda, hataki kunywa lakini ameshikilia. Kuna watu ambao waliviona vitu vinafaa wakavishika, kuvitupa wawezi, kuviacha wawezi. Lakini tunarudi kwenye ile kanuni nasema ipo njia ionekanayo kwamba ni njema machoni. Hii soda ilionekana kwamba ni njema, ni Sprite. Koo linawasha, koo linawasha. Tena ningekuja na kipande cha godoro nipake na rangi ya kuku hapa, watu wangemeza mate. Sasa angalia, kunywa soda. Kunywa soda. Kunywa soda. Kunywa. Sasa hapo unajua nini kinatokea nini? Kwa mfano kuna yule dada ambaye sasa ulikuwa umeona kwamba ni mzuri sana. Ni kunywa soda. Ndio yule utamani hata tena kwenda nyumbani. Au yule kaka kunywa soda, kunywa. Haipandi. Ni ile biashara ambayo uliona kwamba ni njema, ni nzuri, ukaikimbilia. Uliposhauriwa ukaona wanaokushauri hawafai. Ndio hivyo, kunywa soda, kunywa soda. Mama tokea alipo mara ya kwanza iko ai kunywa. Unaona? Haya, hebu angalia. Ukaenda ukaona kwamba boksi lile la nje lile, boksi lile la nje. Biashara hii ni nzuri biashara, baada ya miaka 3 nitapata pesa, nitapata faida. Ukaenda ukachukua mkopo, biashara. Kabla mawazo yako yajawa kwenye mwendo, mwendo wako ukawa kwenye mwendo, kwa sababu kinachotakiwa kiwe kwenye mwendo kabla ya kingine ni akili. Sasa kingine kitakapokuwa kwenye mwendo Kabla ya akili utafanya maamuzi ambayo akili itakuwa haihusiki. Haya ni falsafa. Akaenda akachukua mkopo, akaenda kununua mafungu ya viazi. Boksi la nje linaonyesha biashara ya viazi ni nzuri, ni kubwa, inalipa. Ndani pap, kwanza akakuta robo tatu ya viazi kwenye kontena vimeoza. Ni nini? Alafu viazi alivyoagiza, badala ya viazi vitamu akaletewa viazi tofauti. Picha ya nje imebeba kitu tofauti na unachokiona. Haya, hii pia inaweza ikawa ni mioyo ya watu. Moyo kwa nje ni Whitedent, kwa ndani ni Colgate. Ipo njia ionekanayo kwamba ni njema machoni pa mtu, lakini lazima uitafakari kwanza. Haya, afadhali hata huyu kidogo. Tatizo kubwa liko hapa, Whitedent, lakini ndani ipo sumu. Hii sasa hapa kwanza shida ni moja. Ingekuwa ni mpya, ungeweza kuficha ukatumia. Sasa hapa tayari imetumika, ni sumu, ni mbaya, hauna pa kupeleka, hasara tupu. Na wana wa Mungu wengi wameangukia kwenye changamoto hii kwa kuingia kwenye mambo bila kutafakari. Mungu atusaidie sana. Nabii kukuambia pokea biashara haimaanishi kwamba unaenda kukurupukia biashara. Ni kweli unaona biashara. Kunyweni maji, kunyweni maji. Kunyweni maji. Kunywa maji. Naam. Sio ya upako haya, ni ya bombani pale. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu amenielewa mpaka hapa tulipofika. Ni masomo makubwa. Ni zawadi yenu. Zawadi yako. Unaenda kumwaga, hilo ni chaguo lako. Mungu atusaidie sana.